Uhali gani na karibu kwenye dakika 90. Ndiyo, kila Jumatatu tunakutana kwa ajili ya kuchambua na kuangalia kiundani kabisa mpira wa miguu, yale ambayo yanahusiana na mashindano mbalimbali Afrika hii na hasa hasa ligi kuu Vodacom Tanzania bara. Lakini leo kwa kiupekee kabisa tuna mgeni mkuu, mgeni mwalikwa, mgeni rasmi, kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Etienne Ndayiragije. Tutakuwa naye mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu leo hii. Tutazungumza mambo mengi kuhusiana na yeye mwenyewe binafsi, kazi yake ya ukocha, lakini pia vibarua ambavyo viko mbele yake kwa maana ya michuano ya CECAFA kuwa ni ya kufuzu AFCON, lakini pia kushiriki CHAN 2021 pamoja na kuwania kufuzu kwa fainali za kombe la dunia, pamoja na mipango yake kiujumla katika kufanikisha kazi yake hii mpya kabisa ya ukocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania. Pamoja naye tuko na wachambuzi wetu Ali Kamwe pamoja na Rashid Sefu. Mengi yapo ya kujadili leo hii, lakini kama ambavyo nimekuambia, naye pia ni sehemu ya kipindi hiki. Unaweza kuuliza swali kupitia mitandao ya kijamii ya Azam TV, hasa Instagram. Kuna picha pale ya Mwalimu Ndayiragije, basi unaweza kuuliza swali lako hapo, na kocha yuko hapa leo maalum kabisa kwa ajili ya kujibu maswali yenu wa Tanzania. Tunafahamu wa Tanzania wana maswali mengi, kwa hiyo leo hii kocha maalum kabisa yuko hapa kwa ajili ya kwenda kujibu maswali yote. Coach, karibu.
Asante.
Mambo yanasemaje bana?
Nashukuru Mungu.
Pole na taarifa za Libya.
Kwa upande mmoja ni pole, upande mwingine ni hongera.
Kwa nini hongera? Tunategemea iwe pole kwa sababu tumepoteza.
Hatujapoteza vita, tumepoteza just sehemu moja ya kupambana. Tunaendelea na tumejifunza, tumepata somo ambayo itatusababisha kufika mbali zaidi.
Somo gani kubwa ambalo tumelipata baada ya mechi ile?
Somo la kwanza ni kujua kucheza ugenini. Somo la pili ni kujua kama kweli plani tunao ya kuweza kushambulia na kuweza kufunga ugenini inawezekana.
Okay, baada ya kupata lile goli moja, si ndio?
Ndiyo, inawezekana, sio hata Sudani tumefunga, tupata goli nje na tuna uwezo wa kufika hata golini na ku pressure Mwarabu kwao.
Yep.
Yeah.
Haya, tukiwa bado tunauangalia mchezo huo huo wa Libya, Watanzania wengi hawajaridhishwa na kiwango cha nahodha wako Mbwana Samatta, wanasema hajitumi, tofauti kabisa na anavyokuwa Genk. Wewe ndo mwalimu wake, unakuwa naye mazoezini na unakuwa naye kwenye mechi na unakuwa naye pia baada ya mechi. Tathmini yako juu ya Mbwana Samatta ama majibu yako juu ya mtazamo wa Tanzania kuhusiana na Mbwana Samatta?
Captain kwa kifupi, na mimi nampongeza sana kwa juhudi yake ya kujitoa kwenye timu na uwepo wake unatusababishia hata kuwa na nguvu kubwa sana. Kiwango chake anaonyesha kwenye timu ya taifa ni kikubwa zaidi kuliko kile watu wanaona wala wanapanga kuwa wanacho. Nadhani wengi huwa wanatoka nyumbani na matokeo wala na picha fulani, nataka afanye hivi, wanasababu kama yeye ni binadamu amekuja kwenye timu na kazi kubwa ni ya timu, sio ya mtu binafsi. Otherwise angekuwa anaingia peke yake uwanjani, lakini ni kazi ya timu.
Inawezekana labda Watanzania wanaona kama kafunga Anfield, kafunga mbele ya VVD, kwa hiyo wanakuwa na matumaini makubwa na Samatta. Ni hivyo ambacho unataka kutuambia?
Kazi au mpira hauna kopi. Kufunga Anfield haijamaanisha kama hata kesho wakicheza tena atafunga tena. Si ni kweli?
Ndio.
Cha pili, goli alifunga kapewa pasi na nani? Na mchezaji wa Genk. Doué alimpa hiyo pasi. Na nani alimpa hiyo pasi? Sio yule ambaye yuko nayo kwenye national team. Ni mazingira mengine tofauti. Alafu pia na jinsi sisi tunacheza na maandalizi tunafanya, muda tunachukua kwa kuandaa timu yetu na muda anachukua kwa kuandaa mechi akiwa na Genk ni vitu viwili tofauti.
Tunaweza kusema labda Samatta anacheza na watu wenye viwango tofauti, kwa maana anaocheza nao Genk analingana nao uwezo ama wanamzidi uwezo, kwa hiyo wanambeba ama wanamsaidia kutimiza majukumu yake, na anapokuja kwenye timu ya taifa anakutana na watu wenye uwezo mdogo, kwa hiyo yeye ndo analazimika kuwabeba. Tunaweza kusema hivyo?
Kwa kifupi nadhani kama hivyo, lakini siwezi kuisema kwa hiyo njia. Kifupi, tuwe tu direct. Wachezaji anacheza nao kwenye Genk na wenye anacheza nao kwenye timu yetu ni wawili, ni watu, ni vitu tofauti.
Tofauti.
Alafu pia akiwa Genk yeye ni striker. Striker anapewa mpira na ma midfielder kutoka kwa beki na kipa. Okay? Wale wanayo msave huku na wanayo msave kwenye national team ni vitu viwili tofauti. Sisi je tunahitaji tu kuwa na uvumilivu au tunahitaji sisi kutumia na uwepo wake kutengeneza kitu kitamsababishia yeye kufika wala kuonekana wala kufunga au kama gisa anacheza. Priority sio mchezaji binafsi. Priority tuweke kwenye timu. Tukiweka kwenye timu, hata yeye mwenyewe akija anapata hiyo support, tukiwa naye tunatengeneza kitu kutokana na kile tunaona kama tunacho, ili tufikie malengo yetu, tuweke mbele timu ya taifa, tusiweke mbele viwango vya watu.
Ali Kamwe, tumesikia majibu ya mwalimu ya kupendeza kabisa. Mtazamo wako kama mchambuzi, lawama nyingi ni kwa Samatta, wapo wanamfananisha na Lionel Messi, kwamba anachokifanya Barcelona tofauti na anachokifanya Argentina. Hata afunge vipi Messi Argentina, lakini heshima yake bado haitambuliki. Anachokifanya Samatta Tanzania kinatosha ama bado anahitaji kufanya zaidi?
Kwanza unajua hii imekuwa changamoto ya top players wengi katika ngazi ya klabu wanaporudi katika timu zao za taifa. Unamtoa mfano Lionel Messi hapo ana goli 70 kwa Argentina na amebakisha goli 7 tuweze kufikia rekodi ya Pele wa kufunga magoli mengi kwa maplayer ambao wanacheza Amerika Kusini. Lakini bado imeonekana haitoshi kwa kile ambacho Waargentina wanamuona nacho akifanya akiwa na kikosi cha timu ya taifa ya kikosi cha klabu ya Barcelona. Kwa hiyo hiyo imeleta pressure kubwa kwa wachezaji wengi katika timu zao za taifa. Sasa mwalimu hapa at least amegusia namna ambavyo Genk wanamtumia Mbwana Samatta, na nafikiri hapa ndiko ambao kuna swali la msingi labda turudishe tena kwa mwalimu atuweze kutuelezea. Unajua kumekuwa na sintofahamu, watu wanasema kuna dhana kwamba anatumika tofauti na anavyotumika kwenye klabu yake ya Genk. Sasa mwalimu atuelezee hapa kwenye national team anamtumia Samatta kwenye role ipi? Mshambuliaji, winga, kiungo, aelezee amtumia kwenye role ipi, alafu atuambie nini inashindikana asimtumie katika role ambayo anatumika pale Genk.
Tuanze hapo coach. Anavyotumika Samatta Genk ndivyo ambavyo wewe unamtumia anapokuwa na timu ya taifa.
Hapana. Kwanza hata Genk sijui kama mmefuatilia mechi hapa karibuni, wamebadili mfumo. Mwaka juzi alikuwa anacheza the lone strike, walikuwa na captain wao ambao wamemuondoa, alikuwa anatoa assist nyingi na yule alitoa ile cross. Baada ya kuondoka walibadilisha mfumo wakacheza 4-4-2. Alikuwa yeye juu na mwingine iko naye, lakini kwa sasa wamebadilisha, wameleta wengine mu Nigeria. Ukiangalia ame drop, yeye anacheza kama vile upande wa kutokea kushoto, lakini yuko juu. Unasikia kama ni hata huko kwenye Genk ni vitu vinabadilika muda wote. Akija national team ina depend na mechi na kwenye tunaenda kucheza. Plani tulikuwa nayo mechi ya Guinea Equatorial alikuwa yeye pale katikati, kwa sababu tulijua kama tutumie spidi ya Msuva na Faridi tutumie ile nafasi anaweza kuwa baki. Alifanya jukumu lake 100%. The only difference naweza kusema Samatta ni professional. Ni mchezaji ameshajua kipi anahitaji kufanya kwenye mechi. Sasa ikikuwa tunafanya plani za mechi from the first day, tunampa majukumu kutokana na kile ambacho tunahitaji kwenye ili tupate faida, tupate ushindi. Namshukuru sana kwa sababu ni mwelewa. Wengi hamujui kwa nini anafanya hivyo. Yeye anajua faida ya timu kwanza. Anafuata kile ambacho tunahitaji kutokana na maelekezo tunayo. Kingine ukisema Ambayo sikuongelea mwanzo ni utofauti wa viwanja, ni utofauti wa game approach. Ikiwa tunacheza ikicheza Genk, timu huko zinaandaa kumukaba as Samatta au as a team. Akirudi hapa akiwa anakuja kucheza kwetu, timu nyingi umeona kuanzia hata game ya Burundi, game ya Guinea, hata Tunisia, unaona kama wana focus kwa Samatta, ni yeye ndo wanamkaba. Inabadilisha, unasikia kama ni vitu viwili tofauti. Akiwa kule wanakaba timu, lakini akija huku kila mtu wote ukiona tena magazeti yako wanaandika the only target wa kumkabe nani,
Samatta.
Samatta.
Unasikia kama jukumu linakuwa ni lingine. The good thing sisi tunatumia hicho ili kwa kuachia na watu wengine waonekane. That's why unaona Msuva anakimbia kupita kwa zile njia ameacha. Kwa hiyo faida ni ya timu na ni faida ya sisi wote, hata yeye binafsi anafurahia kile iko anafanya, kwa sababu yeye mkichwa chake ana focus Tanzania ipate matokeo.
Sina shaka tumeelewana vizuri hapa kuhusiana na hili la Samatta. Lawama zimekuwa nyingi na yeye kama binadamu anaweza akawa inamkatisha tamaa. Ingawa kwenye mtandao wake amesema anachukua hizo kama changamoto, lakini kibinadamu tunafahamu hili linaweza likamtingisha kuona kwamba najitolea, lakini kuna watu hawatambui. Kama coach umechukua jitihada gani kuzungumza naye kumwambia kwamba endelea na unachokifanya?
Kama jinsi nimesema, Samatta ni professional. Samatta anajua, anaelewa kazi yake ni nini, na wakati changamoto kama hili linapatikana ni kitu ambayo ameshajiandaa kisaikolojia, anajua, kwa hiyo haliwezi kumubadilisha. Na ongea naye sana.
Haiwezi kutokea kama ya Lionel Messi akaamua kustaafu tu timu ya taifa.
Siwezi kusema haliwezi kutokea. Chenye naweza nikaomba, unajua ni binadamu.
Yep.
Binadamu ana limit zake za kuhandle pressure kitu chochote.
Za kuvumilia.
Ningeomba tu wa Tanzania, kama jinsi mnapenda kutumia neno uzalendo, hiyo uzalendo uwepo kwa kile ambacho unacho, tumu encourage hata ukiwa na approach ya mtu wowote, tuangalie the way ya kuliongelea ili tumuboost, tumupe, tumumotivate kufanya kile ambacho tuna imani kuwa anaweza kafanya, kuliko lawama. Lawama si hazijengi.
Hazijengi. Haya, nashukuru sana kwa hilo na natumai Rashid umeridhika na majibu ya coach ama una kingine?
Kwa juu ya Samatta nimeridhika naye. Amezungumza vizuri na amezungumza kwa upande wa Samatta, kwa upande wake wa matumizi. Unajua tunachoshindwa sisi kuelewa kama Watanzania ama mashabiki, tunahitaji mtu akacheze the way tunavyotaka, while coach anakuwa tayari amemtuma kitu ambacho yeye mwenyewe anahisi kwamba kacheze sehemu fulani, tukiwa na mpira cheza hivi, tukiwa hatuna mpira cheza hivi. Hivyo ndio majukumu ambayo anatakiwa afanye nayo, na nafikiri kitu ambacho Samatta ameimprove na tofauti na wachezaji wengine, kukua kwake kuwa Genk kumemuimprove zaidi, kwa sababu anaenda kwenye hiyo system kwamba ninachoambiwa ndicho ambacho anatakiwa tufanye. Sasa inapotokea Mtanzania ama shabiki ambaye amekaa anafanya tofauti na Samatta ambavyo yeye anamfikiria kichwani mwake, anamuona anakosea, while anakuwa amecheza katika njia ambayo coach mwenyewe amemwelekeza.
Amemwelekeza.
Yeah.
Haya, coach, inaonekana kama kipindi hiki tuna shida na beki mbili, full back 2. Kwa maana ya beki wa pembeni wa kulia. Tumeona kumekuwa na ingia toka nyingi hapa katikati. Hapa tulikuwa na Vincent Mahombia ambao yule akatoka akaingia Boniface Maganga akatoka, tuko na Hassan Kessy, lakini unamuona kabisa akicheza haturidhishi, hafanyi vile ambavyo tumezoea kumuona Kessy akifanya. Hili unalizungumziaje? Wakati unajibu hilo pia utuambie, Shomari Kapombe amejiuzulu. Wapo wanaofikiria kumuomba arejee kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu hapa kwenye upande wa kulia.
Naomba nianze na hili la namalizia la Shomari Kapombe. Nadhani mmenisikia hata wakati nilifika airport wanauliza swala la Samatta. Nilisema ni vizuri tungemuencourage, tumuombe aendelee kuwa nasi kuliko kuna wengine wanaacha kucheza na naona tulikuwa tunahitaji msaada wake.
Yeah.
Kama ni swala la kiafya, nchi kubwa kama Tanzania, kwa nini tusichukue jukumu kumchukua kumpeleka ili apone? Kwa sababu kitu naamini kuwa Tanzania au kwa ujumla club ziinvest Mambo mengi kwa huyo mchezaji, kwa sababu ana experience, ana uwezo mkubwa, mchezaji mzuri, ana discipline, anapenda nchi yake. Hiyo ni investment kubwa. Kwa nini baki hivi tusiitumie? Tunaiona kwenye ligi inatumika. Tungekaa naye tuangalie kipi kinamfanya sicheze. Kama ni ya afya, nadhani nchi ingempeleka huko tuone kuwa atapata matibabu ili arudi asaidie nchi, hata kama asicheze, labda experience yake anaweza kuiachia hawa wengine, kwa sababu yeye anaweza fikisha communication kwa wachezaji kuliko hata mimi mwalimu, kwa sababu yeye yuko uwanjani. Nadhani hata mimi niko na waunga mkono kumuomba arudi, kumfuate, kwenda kuongea naye tuone kama anaweza kusaidia nchi. Akirudi inaweza kuwa ni jambo bora, ni kitu kizuri kwa nchi.
Kwa lugha nyepesi unamhitaji Kapombe.
Ndio.
Tangu ametangaza kujiuzulu, kustaafu, kama wiki mbili zimepita ama wiki moja, umewahi kuzungumza naye personal?
Nilizungumza naye before atoe hiyo maamuzi, nikamwambia kama kweli tunahitaji huduma yake. Akaniambia nisubiri nipone, akaniambia napenda nchi yangu na mimi ningependa niwe pale, lakini afya hainiruhusu. Nikiwa sawa nitakwambia nitaweza kurudi. Baadaye nikaona amefanya hivyo, sijui labda aliona kuwa haiwezekani kwa sababu sijaongea naye tena.
Lakini kwenye klabu yake anacheza hii.
Basi kwa hiyo ni na nyinyi ndio mnahitaji kunisaidia as nchi mjue kwa nini, muulize ndani, mngeifanya hata kipindi mumwalike, mumwangalie na mjue kwa nini. Anaweza kuwa na ingine tatizo ambayo siamini kama haliwezi kuwa solved. Najua kama kila kitu kinawezekana. Ikiwa anaweza kuja, nadhani inaweza kuwa ni faida kubwa sana kwa nchi. Tutafurahia kumuona kwa sababu mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, ana experience kubwa, ni yuko vizuri in general. Okay.
Haya bwana Shomari Kapombe, nadhani hili limekufikia ama umelisikia kwamba bado unahitajika mchango wako kwenye timu ya taifa. Tuna vibarua vikubwa mbele, lakini pia umekuwa ukiona ile nafasi ambayo umecheza ama nafasi ambayo unacheza imekuwa na shida kidogo kwa siku za hivi karibuni. Kwa hiyo mchango wako kwa ajili ya kukamilisha hii safari inahitajika sana. Rashid Seif, Kapombe anapaswa kufanya nini kurejea timu ya taifa? Kufanywa nini kurejea timu ya taifa?
Unajua Kapombe binafsi yake amezungumza kwa nafasi yake akisema afya yake haijamruhusu kuweza kucheza kwenye timu ya taifa.
Hiyo haikubaliki kwa sababu Simba anazima dakika 90.
Sasa kilichobakia, asilimia kubwa ya viongozi wa Simba ni viongozi wa Tanzania, yani ni Watanzania kwa ujumla. Kuanzia kwa baadhi ya viongozi wasemaji, wale ni Watanzania na wanajua umuhimu wa Tanzania yao na uzalendo na thamani ya Taifa Stars kufanikiwa katika njia ambazo tunazihitaji. Akiwemo msemaji wao ambaye ni Haji Manara, ambaye pia yupo katika uhamasishaji wa timu yenyewe. Anafahamu umuhimu wa timu yetu inahitaji nini na anaona tatizo ambalo lipo nalo. Kwa hiyo ili swala liwe solved vizuri, anachotakiwa awekwe kwa Kapombe, wakae uongozi wa Simba, wakae pia na TFF pamoja na technical bench, kwa sababu Kapombe anapotuambia kwamba anaumwa alafu anaonekana anacheza na maliza dakika 90, tayari hiyo tayari unakuwa umeongopa. Kwa sababu kwa kawaida daktari akisha confirm kwamba huyu mchezaji anaumwa, maana hawezi kuwa fit kucheza kwa mchezo wote ambao ni wa ushindani. Kama unacheza mchezo wa kiushindani na Simba alafu kwenye upande wa Taifa Stars unashindwa kuonekana, tayari kuna sintofahamu. Kwa hiyo inatakiwa ipatikane mawasiliano na maridhiano kati ya Kapombe mwenyewe, uongozi wa Simba, TFF pamoja na technical bench. Kama anaumwa, madaktari wa Simba na madaktari wa TFF washirikiane kumtazama, lijulikane tatizo lake, nchi ishirikiane kwenda kumpeleka hilo tatizo liondoke. Kama ni mzima, basi vile vile yapatikane mawasiliano mazuri, limalizwe, Kapombe arudi. Pengine kuna sababu kubwa kuliko hiyo, lakini kikubwa mimi natamani kumuona anarudi kwa sababu coach mwenyewe amedhihirisha umuhimu wake ndani ya timu. Kwa hiyo inabidi pia arudi, na hichi kilio pia viongozi wa Simba inabidi wakiangalie kwa mara mbili, kwa sababu of course wataangalia faida ya Simba, lakini Taifa Stars nayo ni nchi yao, wanatakiwa waitazame pia kwa jicho la tatu, na matatizo ambayo yapo kwa kocha.
Ali Kamwe, kocha anamhitaji Kapombe na taifa linamhitaji Kapombe, na ukweli ni kwamba Kapombe anahitajika kuja kuongeza nguvu. Nini kifanyike? TFF wamfate, wamwandikie barua, nini kifanyike kumrejesha Kapombe kwenye timu ya taifa?
Nafikiri ni jukumu ambalo laanza na Shomari mwenyewe kabla hata kutazama shirikisho, kutazama technical bench, kuitazama Simba. Shomari yeye kama kijana wa Kitanzania anawaza nini juu ya timu yake ya taifa. Kwa hiyo yeye mwenyewe anatakiwa ajitathmini, kwa sababu unajua binafsi leo nachukulia kama siku ya heshima sana kwa Shomari kupata mwalimu wa national team anakuja na declare hadharani kama hivi kwamba bado anahitaji mchango wake kwenye timu ya taifa. Ni heshima kubwa sana kwa Shomari. Kwa hiyo yeye mwenyewe hii statement mwalimu inabidi aifanyie tathmini vizuri, aone namna gani taifa linamhitaji nafasi yake kwenye timu ya taifa. Ahmed, kutoka hapo turudi kwenye swala la msingi ambalo ulimuuliza mwalimu mwanzoni kabisa. Kwenye michezo 9 ambayo amekuwa kama head coach wa timu ya taifa, ametumia fullback hawa kulia watano tofauti. Tufanye Shomari hayupo sasa. Sasa hivi tuna situation kwamba amestaafu, kwa tuna hope kumrudisha. Tufanye hayupo. Tuna hawa madefender ambao tumebaki nao. Ametumia fullback watano. Amemtumia Boxer kwenye mechi mbili za CHAN zile home and away, akaenda kumtumia Haruna Shamte kwenye mechi ya World Cup qualifier Burundi.
Na Burundi.
Nyumbani akamtumia Hassan Kessy mechi na Rwanda, akamtumia Boniface Maganga mechi na Sudan, akamtumia Salum Kimenya ambaye ndo ameendelea naye pia mechi na Libya. Na hapo mechi ya Dar es Salaam Equatorial Guinea alimtumia Hassan Kessy. Mwalimu, tumekuwa na shida sababu hawa watano ndio, ukimuondoa Shomari, hawa watano ndio cream bora unasema ya mafullback wa kulia ambao tunao kama nchi. Ni kweli tumekuwa na tatizo la kukosa quality ya fullback au mbinu zako zimekuwa ngumu sana kupenya kwa mafullback ambao tunao, sababu kama Hassan Kessy ni professional, anacheza Zambia, ni miongoni mwa mafullback ambao tulikuwa tunawategemea miaka ya nyuma, na si kwamba amestaafu, wapo kwenye soka la ushindani na ni professional, anacheza nje. Tunatarajia labda level yake ya uelewa wa mpira imeongezeka alivyokwenda nje. Nini kinasababisha una struggle na mafullback ambao miaka miwili nyuma walikuwa bora katika ligi yetu? Tunaye kijana Boxer ambaye alichipukia msimu uliopita akafanya vizuri sana kiasi cha kwamba kuleta pressure kwa mwalimu wa timu ya taifa ambaye ameondoka Emmanuel Amunike, kumjumuisha kwenye national team kwenda kwenye michuano ya AFCON. Nini shida hapa inaendelea katika upande wa kulia ukimuondoa Shomari Kapombe ambaye tayari ameshatangaza kustaafu?
Boxer alikuwa ni majeraha Boxer, lakini hakuitwa kwa sababu ya majeraha, kwa sababu nafikiri zile mechi mbili na Kenya aliperform vizuri sana sana.
Ni majeraha, yes, ndio. Tunataka mwalimu atuelezee kwamba sasa labda ambaye anatakiwa replace nafasi ni Boxer ambaye ni majeraha au Hassan Kessy, nini kimetokea kwa Hassan Kessy, nini kinatokea kwa Salum Kimenya?
Ya, na ni mtu
Hii shida
Kwa sababu Kimenya akimkuta Prison ni hatari.
yes, utatuzi wake ni nini hii shida? Ni tumsubiri Kapombe arudi, tumsubiri Boxer apone, au tusubiri kitu gani kwenda kutatua hii shida ambayo tunayo?
Kwanza ningependa kujibu kusema ni tatizo la kimfumo wala la kufanya nini. Umelijibu vizuri. Boxer alikuwa vizuri, aliperform vizuri and suddenly akaumia.
Yes. Yes.
Alivyoumia ndio tuna struggle kupata wengine aje kureplace.
Replacement.
Kwa hiyo si tatizo la mfumo, ni tatizo la kuandaa. Salumu Kimenya kama kisi mnasema, mkumbuke kwenye prison hachezi hiyo position, aliwahi kuicheza. Ndio wakati nilikaa nikafikiria hivi anacheza sana mbele, nikamrudisha nikamwambia nijaribu kuona kama anaweza kucheza ile na position. In general kwanza naweza kasema tatizo kwanza liliyopo sio Kessy peke yake au Kimenya peke yake. Tatizo tunalo ni mfumo wa beki nzima kudefend, kwa sababu yes, kuna makosa machache yanapatikana ya kibinafsi, lakini na makosa mengi tunafanya ni kigroup as a group ya whole defense.
Defender.
Naweza kuwakumbusha kidogo mechi tuko Sudan. Kimenya alistruggle
First half.
first half. Kwa nini? Kimenya alistruggle kwa sababu ya mipira walikuwa anapiga nyuma yake, covering haikuwa nzuri. Aliyekuwa anacheza naye ule upande ilikuwa ni Erasto. Bakari akaja upande wa kushoto.
Sikuwa tumeplan hivyo kwenye mazoezi. Wakati waliingia waliona kama ni vizuri kwa sababu hana experience, wakampa
Yondani.
nani Erasto amcover. Lakini kwenye plan nilikuwa nayo, kwa sababu Erasto hana acceleration kubwa sana. Second half ndivyo nikawaambia, wakabadilisha, akaja Bakari. Bakari alivyokuja behind him covering hizo zilikuwa sawa. Hatukustruggle tena. Second half alikuwa one of wachezaji ambayo walicheza vizuri, kwa hiyo haikuwa tatizo. Tulivyorudi tena na huku Erasto baada ya kukosekana nao paliingia Kevin Yondani, ikawa tena ingine tatizo kidogo, kwa sababu hawakuelewana sana. Tatizo ilikuwa ni watu wetu wa katikati wa kucommand hawa mafubeki, kumwambia anakuja vipi.
Pembeni.
Kifupi naweza kusema kama tatizo tunayo ni muda wetu wa maandalizi kwa timu zetu, mfumo ambao tunao kutokana na timu za taifa. Napata siku chache ambazo zenye mimi naweza kuandaa mechi iko kwenye weekend, kwenda kudeal sana na personal behavior au vitu vidogo vidogo vya mchezaji mmoja, maile siku mbili siku tatu ninayo, huwa inakuwa changamoto. Nimesema tunafanyaje bado Kapombe haijakuwa soft au inakuwa, na ningependa kwanza mulichukulie kuwa kumbe mwalimu ana changamoto fulani kwa hiki kipindi anacho kutokana na hizo position, sio hiyo hata nyingine. Kwa hiyo mtuvumilie kwanza, kwa sababu mnasikia kama tunahitaji kuchukua muda wa kupata mwingine au kuandaa mwingine. Nili suggest mimi nikaomba hivi kwenye ligi inakuwa inaendelea, nipate siku 4 za ligi au 3, nitakuwa na train na wale ambao naweza kuita waje tufanye mazoezi. Ikifika Alhamisi warudi kwenye klabu zao wacheze weekend. Jumapili wakimaliza mamechi warudi tena kambini, ili nipate muda wa kuandaa kabla tujafika CHAN au hizi zingine mechi zinakuja, kwa sababu timu ya taifa nayo inaandaliwa. Hivi tena kuwa unakaa unasubiri tu waje wacheze afu waondoke, ni kwa nchi ambazo zimeshafika mbali, walianza kwenye academy. Lakini kwa nchi kama Tanzania tunahitaji kuchukua muda wa hizo hata siku 3 kwenye national team, wanakuja hata kama hatuna mashindano, hatuna mechi, wanakuja tunaweka kile ambacho tuna imani kuwa kitakuwa sawa.
Hatuna mechi.
Watakuja kujikuta siku ya mechi inakuja kama baada ya, nikipata hizo siku 3 naweza kupata session 5 au 6 mwa hiyo siku 3. Nikipata session 6 kwa wiki, kwa mwezi nitakuwa na 20 na ikiwa miezi miwili unasikia ni gap kubwa sana tutakuwa tumegain. Nimeomba kama inawezekana watalifanyia kazi viongozi, tuone kwa TFF na bodi ili isidisturb na ligi. Lakini ikiwa kweli Tanzania nchi yetu tunahitaji timu ya taifa ambayo itaenda kwa hiyo plani na philosophy, wakati mimi na nipo naongoza, lazima nipate huyo muda ili at least tuone kama tukaboresha hicho ambayo tunacho. Alafu pia itaniruhusu hata mimi, kwa sababu wakati nimepewa timu nilipewa mwiki ya mechi, nilipick wale na imani kuwa kwa hiki kipindi tunaweza tukaenda. Timu ya taifa haiendi kusema kuwa tumesajili. Kwa mfano kama kwa sasa hii hakuna timu, inabidi tuteue wengine.
Wengine.
Hakuna mwenye alinunua nafasi, hakuna mwenye alisajili iko na amesaini ana kadi kuwa mimi nipo na heshima, hapana. Kwa hiyo mwa hii kipindi kila mtu wote anaweza kupewa nafasi.
Yep.
Kwa hiyo mwa hiyo period kuna wengine wako wanaonekana wako vizuri kwenye ligi, wanafanya vizuri, inabidi nao tuwaite watoe challenge kwa wale ambao tunatumia. Tukiona kweli kwenye mazoezi na anazidi yule yenye yupo, why not tumpe nafasi naye acheze. Ikiwa hiyo competition itapatikana kwenye timu ya taifa, na imani kuwa italeta ubora wa timu.
Haya, bado tunaendelea na dakika 90. Leo tuko na kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Etienne Ndayiragije. Watanzania wana hamu ya kumsikiliza zaidi yeye, kufahamu mengi zaidi kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania, na takwimu fupi tu inaonyesha kwamba Etienne Ndayiragije ndio kocha ambaye amependwa kwa muda mfupi zaidi na Watanzania. Yaani baada ya kutangaza tu kwamba yeye atakuwa kaimu kocha mkuu, Watanzania wengi wakaonyesha kumuunga mkono na kumpenda, na bado rekodi hiyo anaendelea kushikilia mpaka pale atakapovurunda. Coach, swali hili sikutaka kuliuliza, lakini kila ambaye nilimwambia leo tuko na Etienne, kila ambapo tuliweka picha kwamba leo tuko na Etienne, kila mmoja akataka kufahamu swala hili. Kubwa ni kuhusiana na Aishi Manula. Kwa nini umemwacha? Labda utuambie ni mlinda mlango wa aina gani ambaye kwako wewe unaona huyu ananifaa kwenye mfumo wangu wa mpira. Tunafahamu Pep Guardiola wakati anatua Manchester City alimkuta Joe Hart akiwa yuko vizuri kweli kweli, lakini akaamua kutofanya naye kazi. Waingereza akapiga kelele, lakini sasa hivi wamemuelewa. Wewe tuambie hii leo, ni mlinda mlango wa aina gani ambaye unasema huyu kwa tabia zake hizi na atendana na mfumo wangu?
Swala hili nimelizungumza na siwezi kuchoka kulizungumzia.
Ndio.
Aishi Manula ni kipa mzuri, sio swala la mfumo, sio swala la nini. Nikirudi nyuma kwanza, wakati niliteuliwa ile kaimu, nimeita kikosi, ukiangalia alikuwepo hakuwepo?
Alikuwepo.
Yes, alikuwepo. Akaja katrain siku mbili, baadaye akanifuata akaniambia, mwalimu, mimi nina tatizo hapa, hiki kipindi hata kwenye AFCON mimi nilikuwa nisicheze, nimeenda niko na injury, nimeichezea muda inaniuma, nasikia nafikia sehemu kwenye siwezi. Sari kwako, ungefanyaje?
Unamwacha. Unamwacha akatibiwe.
Aende akafate? Yes. Akienda kutibiwa, naandikia FIFA hatuchezi mpaka sikatarudi.
Hapana.
Haiwezekani.
Hapana.
Tuka maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea.
Aliyempa nafasi akaperform, akacheza vizuri, nimuondoe kwa sababu na kazi inaendelea.
Haiwezekani.
Kama gisi nilisema, hizi ni timu ya taifa, ni kila mtu ana nafasi, yeyote ana nafasi as long as anaweza kuperform, kutoa kile ambacho tunahitaji kwa wakati. Tunaendelea naye, tuangalie itakuwaje. Yule ayopo bado angala na perform. Na mara nyingi nishawasikia nyinyi waandishi wa habari, hata kuna makochi wengi mnasema hana first 11, kwa nini Real mpango wake akamtoa? Ina maana gani? Mkiwa mnazungumza nyinyi wachambuzi, timu haiperform kwa sababu kocha hafanyi nini?
Hana first 11.
Sitapatikana vipi? Nasubiri jibu lenu.
Unatuona sisi mchambuzi, kocha anapokuwa hana first 11 inakuwaje?
First 11 ni kwa sababu mwalimu amegusia swala la kubadilisha badilisha kikosi. Ndo lengo kwamba watu walitaka Aishi Manula arudi kwenye kikosi, aondoke Juma Kaseja ambaye so far ameperform na amekuwa amecontribute sana mpaka timu imefanikiwa kwenda kufuzu CHAN. Kwa kocha anataka kumaintain kwamba mnapomlalamikia, ama sisi tunapomlalamikia kwamba hana first 11, anataka kumaintain first 11 yake. Wale ambao wameperform anataka aendelee nao, akiwemo pia Juma Kaseja, kwa sababu kipa naye sometimes kwenye modern football kipa naye ni sehemu ya kuanzisha mashambulizi. Kwa hiyo anaelewa pia falsafa ya mwalimu, mama hapa tunaanza chini, hapa tunabutua, hapa kama unapiga, kuna zile direction ambazo mwalimu huwa anampa kutokana na mchezo. Kwa hiyo kwa lengo la kumkipu ambaye yupo na ameperform, na anaendelea kuperform, hana tatizo, hamna shida kwa coach kwa sababu tayari ameingia.
Mi labda Ahmed tuliweke hivi. Maswali mengi yanaulizwa kuhusu Aishi ni based on performance ya kwenye ligi.
Yep.
Baada ya Kaseja kufanya vizuri kwenye michuano ya CHAN dhidi ya Kenya ambayo tukapata tiketi ya kufuzu kwenye mchezo uliofuatia, mchezo wa Burundi, si ndio? Airudi kwenye klabu yake ya KMC. Aishi akarudi kwenye maisha yake na klabu yake ya Simba. Performance ya Aishi akiwa na Simba, performance ya Kaseja akiwa na KMC. Watu ndiko wanaweka swali pale, kwa sababu ipo dhana kwamba national team inaitwa Kulingana na performance ya wakati huo wachezaji wanaona nao katika klabu zao. Performance ya Aishi na Simba inaonekana iko vizuri. Performance ya Kaseja na KMC inaonekana ana concede magoli mengi. Sasa labda ndio maana tu Ahmed akakuuliza, labda philosophy yako ya mpira inamhitaji Kaseja hata akiwa na performance isiyoridhisha katika klabu yake. Ndio swala la msingi limejikita hapo kwamba Aishi anafanya vizuri katika klabu yake, kwa nini hujamrudisha bado kwenye national team? Au kurudi kwenye national team Aishi ni anatakiwa kuandikie barua kwa mwalimu, nimeshapona na nahitaji nafasi ya kurudi, au mwalimu unaofuatilia michezo ya ligi unaona sasa Aishi anacheza na klabu ya Simba, kwa nini nisimrudishe kwenye timu? Au tuambie leo kama ulishafanya attempt ya kumuita mara ya pili, akakwambia kwa mwalimu, tatizo langu halijapona, naomba niendelee kusubiri.
Ningependa kwanza mtofautishe performance ya club kwa gisi mnasema ana concede how? Kosa la kwake au ni kosa la mabeki au mulihesabu kwa hiyo mechi kafanya save ngapi, kafanya performance yake iko vipi?
La mabeki.
Tusiangalie ameconcede huyu, no, ina depend na team, ina depend na kwenye chenye iko nafanya. Hiyo ni masuala ya club, tuyaache huko. Nina swali. Alivyoacha ilikuwa ni mechi ya Kenya. Nyinyi wote mechi ya Kenya tulitoka Kasarani, mnasema nini Juma?
Tanzania 1.
Tulimwimba kwa nyimbo
Ha?
Tanzania 1.
za mapambio.
Tanzania 1.
Yes.
Mkasema nyinyi wenyewe. Hao wako wanauliza muwajibu. Mechi ya Kenya, mechi baada ya Kenya, mechi ilifuata ni mechi gani?
Burundi.
Ya Burundi. Tunamaliza hapa hivi, ilikuwa hadi akaenda kupata
Tukambeba favor.
Sasa mechi ya kufuata ilikuwa ni mechi gani?
Na Sudani chana.
Ningemwacha?
Hapana, huwezi kumwacha.
Nahitaji mkiwa mna hao watu wakiwa wanauliza, yes, na nyinyi muwe mna tuwe logic. Acha tuweke mbele faida ya nchi. Let's go kwa mfano kwa Nchimbi. Ni striker ameitwa, tukaenda Rwanda second half ya something, tukaenda kule Sudan akafunga. Mechi ya hapa ni mtoe, nisingemuita mngesema ingekuwa natenda yake.
So, mwalimu hapo kwa Aishi bado hapo.
No, ningali nauliza kwanza hapa. Tunaitikana na performance.
Yes.
Aliperform, tumeona kazi alifanya. Okay?
Yes.
Tunampa tena chance ili ni kutafuta consistency ya kile ambacho tuko tunafanya. All in all kusema kuhusu Aishi. Aishi ni kipa mzuri. Ya kusema swala la mfumo, swala la nini hakuna.
Ndo swali linakuja hapa. Yaani una select magolikipa watatu kwenye timu ya taifa.
Ndio, ndio.
Golikipa namba 1 akuwa Juma Kaseja, Metacha Mnata, na safari hii umekuja na golikipa kutoka nje ya nchi, Kisu ambaye anacheza Kenya.
Ndio.
Katika nafasi hizi tatu tuache Juma Kaseja ambaye aliperform vizuri, ambaye anaanza ni timu ya taifa.
Yaani tumekubaliana kwamba Kaseja ndiyo Tanzania One kwa sasa, haina mjadala.
Tanzania 1 tumeshakubaliana, yes.
Hapana, haina, sio kweli. Mimi
Kwa sisi
Kwa sisi wa Tanzania, sio wewe, sisi wa Tanzania.
no, mimi sijakubaliana na nyinyi kwa sababu mimi naita kutokana na kile tuliona.
na kiwango.
Kwa sasa hivi hakuna 1, hakuna 2, hakuna 4. Hakuna. Tukiita msubiri nitaita ingine timu itakuwa ni huyo kutokana na kile ambacho nimeona. Lakini kama gisi nimesema, tupate muda wa kusema nikipata hiyo period ya naweza kuwa nikaita watu wakaja tukawaona wa train ili tuone kama wanaendana na kile ambacho tunahitaji huko mbele. Who knows? Ndio mnaweza hata mkamwona akarudi na imani kuwa ataperform vizuri, na akiperform vizuri sijui kama nitarudi tena hapa kuuliza swala la Juma Kaseja, kwa sababu na yeye wengine watakuuliza kwa nini Juma tumuone.
Itakuwa na hofu yangu usije ukamuita Manula kwa pressure ambayo watu wanaishinikiza.
Hakuna, hiyo sio kweli. Siwezi kufanya hivyo. Kama ni pressure kwanza mimi sina pressure kwa sababu niko off mitandao, mimi sina hata mtandao hata mmoja. Na kingine kwa kazi tunafanya, kwa experience tunayo, hauwezi kuwa pressure ya mtu kwa sababu ni kazi ambayo mimi na focus kwa mafanikio ya timu. Kuna watu wengi wanakuja tu siku ya mechi, anajaji kila cha anaona zile dakika 90 tu, Lakini mjue kama mpira sio dakika 90, huku maandalizi yanakuwa ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo sisi hatupati usingizi kuanzia huko tukiandaa. Kwa hiyo mtu hawezi kuja tu leo na ukabadilika aenda huku, kwa sababu kuna hata wengine wanaweza kuuliza kwa nini Juma hakuja. Nimefurahi last time kuna mtu aliniuliza si huyu kipa kuja mazoezini akamuona huyu David Kisu. Akaniuliza huyu ametoka wapi? Amejaa Singida tena mtangazaji, mchambuzi.
Yeah. Oh.
Nikasema huyu anacheza Gor Mahia timu kubwa na anacheza hii mashindano yote mpaka walifika huko mechi zote. Nikamuonesha clip ya mechi anacheza, alishangaa akaniambia, ah, kocha huyu ni yeye? Nikamwambia ni yeye.
Hapo hapo kwa David Kisu, maana yake ni kwamba unafuatilia wachezaji wote wa Kitanzania ambao wanacheza nje ya nchi.
Ndio. Hiyo ni jukumu kwanza la kwanza ninayo kwa wachezaji wote ambayo wanacheza nje na wafuatilia sana. Tena sana niko naangalia hata nadhani hata leo kwanza kuna hata mechi ya Kevin John wanacheza na Watford kule kwenye iko na Leicester. Na ndio maana nilikuwa nakwambia na wahi nione kama nitaiona na yeye nipate hata clip kujua anafikia level gani, anafanya nini.
Bana, hii ni dakika 90, bado tunarindima na kocha Etienne Ndayiragije yuko hapa kwa ajili moja tu ya kujibu maswali yote ambayo Watanzania wamekuwa wakimuuliza ama wakiuliza kupitia mitandao ya kijamii. Kila ambacho watu walikuwa na mashaka nacho, basi leo hii Etienne Ndayiragije anakwenda kuelezea kiufundi na kimtazamo wake na majibu yake mpaka muda huu. Kama ni maxi basi ni max 100, kwa maana yamekuwa ni majibu ya kupendeza kweli kweli. Hii ni dakika 90. Mimi naitwa Ahmed Ali, niko na Ali Kamwe, Rashid Seif pamoja na Etienne Ndayiragije. Twende break, tukirejea bado tutakuja kuangalia masuala mengi kweli kweli kuhusiana na timu ya taifa Tanzania pamoja na ligi kuu kwa ujumla. Yes, tumerejea tena, bado tunarindima kwenye dakika 90. Leo ni siku kubwa kabisa ambapo tunapata madini ya kutosha kutoka kwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Etienne Ndayiragije. Maswali mengi ya kumuuliza. Coach, tumezungumzia swala la Aishi Manula hapa, tumekubali kwamba hawezi kuwa haja kwa kipindi hiki Kaseja alikuwa bora zaidi ya Aishi Manula, lakini kuna namba 2, kuna namba 3, bado Manula hawezi kuingia hapo. Namba 2 amekuwa Metacha Mnata. Metacha amekuwa anaingia na kutoka Yanga. Amekuja David Kisu, sawa, anafanya vizuri Gor Mahia. Hapo kwa Metacha na Aishi Manula.
Kwanza nibadilishe kauli kwa Kaseja alikuwa bora kuliko Manula, sio kweli. Kaseja alikuja nafasi ya wakati Manula hakuwepo, Kaseja aliperform vizuri.
Okay.
Hapakuwa competition ya wa kwanza na wa pili yeye na Manula. Haipo.
Okay.
Aliperform, yes.
Ngoja, wakati unamuita Kaseja na Manula, chaguo la kwanza lilikuwa
Mtajua mazoezini.
mazoezini. Okay, sawa, tuendelee.
Yeah. Leo kama tuko na shida la kujua nani atakava nafasi ya Kapombe kama gisi umeniuliza, ni kwa sababu ya hapakuwa mfumo wa kuandaa nani anaweza kuchukua nafasi yake baadaye. Huyu Bakari Nonda ambayo unamuona leo anacheza Mwamnyeto, nilimuita tangu hizo alikuwa anaitwa, alikuwa chini ya
Mwamnyeto. Yondani na.
Yondani na nini. Kama hata hivi niko na Dickson Job, yupo kila vikosi anaitwa, iko anafanya mazoezi na hao, ili anything happens, ikipatikana nafasi kuwa hawa walipata tatizo wala nini, nisianze tena kukaa tena tunaongelea swala la nani akae huku nani.
Yep. Yep.
Kwa hiyo swala la goalkeeping kwa plani za huko mbele, kijana kama Metacha ni moja ya vijana tuko tunaandaa, iko chini ya Kaseja na David na Aishi, ni mtu anakuja chini yao, anajifunza, anabaki mwa ile the same spirit, the same akina Kevin John, jiko anakuja anamuona Samatta anacheza, ili kesho Samatta hayupo tuwe tumeshaandaa nani ata take over. Kwa hiyo nani Metacha yupo kwenye timu anaandaliwa.
Yep.
Mmeona mechi ya Rwanda first half, he played na ameperform kwa kiwango fulani, kuna makosa fulani lakini nilikaa, lakini I was happy kuona na ile Performance alionyesha inaonyesha kama huko mbele kwa kweli hatutakuwa na tatizo la kipa mwingine anaweza kaja. Kusema Aishi, sina shaka na uwezo wake. Shaka nilikuwa nayo ni kuwa amepona. Kwa gisi namuona, naona yuko sawa. Kwa hiyo akiitwa sio kuja kumjaribu nione kama atakuwaje, niko namuandaa kama gisi niko naandaa, itakuwa ni uongo.
Yeah.
Aishi ni top goalkeeper, yuko vizuri. Siku atakuja na imani kuwa atakuja anachukua na yeye mchango wake kutokana na aina ya mechi kutoka tunaenda kucheza, sina shida, nitamdirect kutokana na kile ambacho nahitaji, sina tatizo na hilo. Kwa hiyo hakuna tatizo.
Sawa bana, kama umeridhika tuhame hapo.
Hilo nafikiri kwa Watanzania wanaofuatilia sasa hizi watakuwa wameridhika kwa haya maelezo mwalimu ambayo kayatoa.
Haya, umejitosheleza.
Wamejitosheleza kabisa.
Tuje kwenye ligi, coach. Ligi yetu inatosha kutoa wachezaji bora wa timu za taifa, timu ya taifa?
Kwa level fulani yes, lakini kuna level nyingine ambayo haiwezekani. Kuna changamoto nyingi kwanza kwenye ligi. La kwanza ni viwanja. Tungelikuwa na viwanja vya ubora kama kiwanja cha Taifa sehemu zote ambao ligi inachezeka, ingechangia kiasi kikubwa kuproduce, kujua mchezaji anacheza. Kuna ligi zingine mechi ukiangalia wakiwa wanacheza ni tunacheza type ya mchezo ambayo hatuwezi kuucheza kwenye mashindano ya kimataifa.
Yep.
Nadhani ndio kwenye mlitoa ile kauli ya soka letu kivyetu vyetu sijui na. Sasa soka letu kivyetu vyetu kimataifa itakuwepo? Itakuwa? Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana. That's why wakirudi tukija national team kuna maandalizi mengine na kuwa forced kufanya nisingelikuwa nafanya kwa sababu na aina ya viwanja. Sidhani kwa umeshaga angalia mara nyingi mechi za uwanja wa Taifa. Kuna kipindi nilisikia nafikiri mwaka juzi walikuwa wanasema Okwi ni wa Dar es Salaam, akienda kwa hivi viwanja vya huko hawezi kucheza.
Wa Dar es Salaam.
Why? Si the same Okwi ambayo yuko hapa akienda huko kwa nini acheze? Na timu nyingine zilikuwa zikija zikicheza hapa uwanja wa Taifa, kuna ma mistake timu zingine zilikuwa zinafanya, huelewi huyu mchezaji kafanya ikawaje afanye hivi. Ni ugeni kutochezea sana kwa vile viwanja. Hilo ni kitu cha kwanza najua kina changamoto. Alafu kingine ni aina ya maisha ya hizi timu. Nyinyi mkikuwa mnakaa dakika 90 mnachambua mechi ipo. Ningependa muingie kwenye vilabu ujue vimesafiri vipi, wamekula muda gani, wameishi vipi.
Yep.
Ni tofauti sana na aina ya mchezo wanaenda kucheza. Na hili tena linarudilia hata kwa captain wetu Samatta. Maandalizi ya national team, maandalizi ya club na maandalizi ya timu yake huko ni vitu viwili tofauti. Nilikuwa na kuna hii tulisafiri Libya. Kuna mtangazaji mmoja niliongea naye nadhani leo, kaniambia kama tangu anatoka kule hajarudi ofisini. Kwa mchoko nimepata na gisi nimesafiri. Nikamuuliza sasa wewe imagine sasa aliyeweka dakika 90 uwanjani anakimbia. Asi huyo sielewi hizo nguvu anazitoa wapi.
Yep.
What does it mean? Yote kwa yote, kwa level ya national team au kwa level yote ya club, maandalizi, logistic, how uliprepare kufika kwenye mechi ili uwe kwa kiwango bora na nguvu bora kufikia kwa hiyo mechi, inagusia sana na inachangia kwa kiasi kikubwa mafanikio ya uwanjani.
Kiufundi.
Kiufundi, ligi yetu haisaidii sana kutokana na ile hiyo mazingira ambayo tunaishi kwa kutoa wachezaji wanaweza kutoa mchango mkubwa kwenye national team. Nadhani tungeweka sana kuboresha viwanja, wa insist kabisa viwanja viwe ku level, ila pia tuweke na mfumo wa kufanya tuwe na wachezaji wengi Wanacheza nje ya nje.
Wanacheza nje.
Kwa mfano ukimwangalia Msuva wa Yanga na Msuva anakuja nayo kwenye national team, nadhani ni vitu viwili tofauti.
Yep.
Imagine tungekuwa na wachezaji 7, 10 wanafika pale. Sasa ni kama hata hii lawama za kumuvika lolote captain yote lingekuwepo.
Kweli.
Yeah.
Ahmed, hapo hapo mwalimu amegusia contribution ya wachezaji wa nje, amemtaja Msuva, Samatta.
Yes.
Faridi,
Yes, narudi kwa Faridi. Ni tumemwona Faridi second half ya Equatorial Guinea ulimtoa pembeni ukamleta katikati. Nafikiri hata katika mchezo wa Libya kuna baadhi ya majukumu mengi ukaona unaingia unamwambia acheze katikati, na ndio best position, yani ndio position ambayo ameperform vizuri sana chini yako. Je, hiyo ni position ambayo tutazoea kumuona akiwa anacheza chini yako muda wote?
kama umesikia nimeomba nipate muda wa maandalizi, ni muda wa kujua wachezaji ninao potential nitamtumia vipi. Nilivyomuita nilimuuliza hata huku unacheza position gani? Akaniambia mimi nacheza winga tu. Ila mimi akicheza winga niliona nilihisi kama kuna kitu huyu mtu hajanipa 100%.
Mm. Yep.
Nikamwambia cheza hapa. Alichocheza pale katikati, baadaye namuuliza pale kulikuwa mwanzo na hapo ulienjoy wapi? Akaambia nimeenjoy pale.
Mm.
Lakini kwenye klabu yake kutokana na mfumo wa mwalimu wake na klabu yake kwenye anacheza yuko kwa hiyo position.
Mm.
Na kiufupi naweza kusema kwa level ya professional,
Mm.
kama tuna insist wachezaji wetu waende kucheza nje, ni kitu it always happened.
Okay.
Kwa mfano niliongea jana na Meddie Kagere. Ananiambia story wakati anafika Simba alikuja akakutana mastriker wawili walikuwepo, Okwi top scorer, second top scorer Boko.
Mm. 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 Boko. Mm.
Akamuuliza sasa wewe unakuja kufanya nini? Mwao utakuwa benchi wewe.
Mm.
Akamwambia mimi nakuja kupambana. Alivyofika wanaenda Uturuki,
Mm.
nadhani ni Boko kaumia, yeye akacheza.
Mm.
Kacheza vizuri. Walivyorudi kwenye ligi ya ile ya Ngaisani Mwanza akaanza yeye na Okwi akafunga.
Mm.
Kafunga, yes.
Mm.
Boko alivyorudi timu ilikuwa force kuintroduce ya mfumo ya watu watatu.
Watatu.
Wakaikaa wakaambia Mahawa nani anaweza kucheza huku pembeni. Ikaonekana Okwi kwa sababu anaweza kucheza winga akaswitch pale.
Mm.
They are professional, wanaelewa kwa nini.
Mm.
Wachezaji wengi Tanzania hata wakati ningali nafika hata kwenye mbao, mchezaji kutokana nadhani sijui ni anajua kama mimi waliniambia position yangu ni hiyo hiyo tu.
Mm.
Kutoka hapa kwenda kwenye nyingine position, it's like anaona kama haiwezekani. Kwenye maisha ya mpira ukienda kwenye top level, kuna timu unaweza kumsajili akafika akakutana huyo mwenyewe position anataka kucheza, ni captain, ni ndio tegemezi, atarudi.
Mm. Mm. Eh.
Lazima uzoee kufiti na pale kwenye unacheza, or else in the game.
Eh.
Kwa mfano kama Msuva timu yake huko Jadida anacheza katikati
Mm. Katikati. Mm.
kutokana na sari wanacheza, lakini mimi nikimleta namwambia acheze pembeni.
Pembeni.
That's why unaona sometimes ana struggle, lakini ni professional, ni watu ameshaelewa.
Mm.
Game ya Burundi Bujumbura, Samatta na Msuva tukutana nao airport tunaenda, hakufanya hata zoezi moja.
Mm.
Na tukafika usiku hatukupata muda wa kutrain, tukafanya warm up, kesho mechi. Niliwafuata room nikawaonyesha this is our plan.
Mm.
Captain na mtacheza hapa, mtafanya hivi. Walifanya mazoezi room yangu kwenye karatasi.
Mm.
Na they did 100% what nilihitaji kuona in the pitch.
Hongera sana coach. Tuambie coach, tatizo la nidhamu unakumbana nalo kiasi gani kwenye kambi ya timu ya taifa?
Inabidi uprecise nidhamu ya nini?
Mchezaji kuitwa ya nidhamu, discipline, nidhamu sio ya mpira, mambo ya nje ya uwanja.
Ya mpira.
Mtu ameitwa, amechelewa kuja, amekuja amefanya hivi. Hayo umekumbana nayo kiasi gani kwa muda huu ambayo umekuwa na national team?
Jambo la kwanza mimi napambana nalo Linanisumbua ni nidhamu in the pitch.
Yep.
Ahmed, tukiwa tuna mpira usimame hapo. Yes, okay. Kwa nini? Kwa sababu hii italeta madhara kwenye timu yetu. Tunapoteza mpira na kuona huko. Nilikwambia wapi? Kule. Sasa kwa nini uko hapo? Anarudi. Hilo ndio la kwanza linasumbua. Lakini pamoja na hayo, hiyo ingine unasema kuitwa kufika kwa wakati wa nini ya ndani. Nimeishi maisha ya Ulaya ya professional na kufundisha huko. Nimeishi mpira wetu wa Kiafrika, kwa hiyo najua how kuwapeleka wachezaji wetu kufikia hiyo level. Hawajafika. Na ukienda kwenye timu kama Tanzania na plani kama traffic police, ni subira anayefanya kosa ni punish. Sidhani kama kuna siku nikuta pale uwanjani niko peke yangu.
Okay, coach, mi na swali kwenye swala la nidhamu. Shabani Idi Chilunda nakumbuka mchezo dhidi ya Sudan, wakati anaingia ulikuwa unapigizana naye sana kelele. Ulimwambia kwamba wakati tunakaba abaki kule, yeye akawa anashuka abaki. Na bahati nzuri ukawa unagombana naye sana, baadaye akaja akafaidika na tukafunga goli.
Anaelewa?
Sasa una technical yeye kama yeye unamzungumziaje, lakini kwenye swala la nidhamu umekuwa ukisumbuana naye vipi kwenye majukumu ambayo huwa unampatia uwanjani?
Nadhani umerudi tena ile swali nimesema. Sio kwa Chilunda peke yake, ni kwa wachezaji wengi. Niko na hilo tatizo la kujua wameniambia, wamenipa haya maelekezo. Kwa captain ni kazi nilisema kama mnaona labda hafanyi vile mwe mlitegemea, ningeomba msimlaumu, mnilaumu mimi kwa sababu mimi ndo nimpa, mimi alifanya kile nimemuomba 100%. Kwa kisi nafurahi kuona uko na jicho la kuliona hilo, kwa sababu sio kila mtu aliona kwa Chilunda na sio peke yake. Nilimwambia kutokana na kile ambacho nimeread in the game unaweza kutupa hiki. Akaingia baadaye akanifuata ndio akaniambia, coach, unajua baada ya mechi unajua kama nikuja kukuelewa baadaye nisha nani. Lakini alivyonielewa alitupa kitu tunahitaji. Last game ya Guinea nilimuita Nchimbi kwa sababu nilikuwa nimemwandaa na ni moja ya mbinu ambayo niko natumia kwa sasa kwa national team, ikiwa kwa sababu nimeona muda ninao wa kuandaa ni mchache. Mechi ya Guinea nilikuwa niliipata nikaenda na cut kile ambayo nahitaji kwa mchezaji. Hata kabla sijaita the captain wote huko na Msuva, nilikuwa nawarushia tunakutana na timu ya aina hivi inacheza hivi nini, nikaanza kuandaa huko huko. Kwa hiyo na Nchimbi nilimuandaa nikamwambia, wewe unaweza ukaingia muda wote kutokana na kile ambacho nitakuwa nimeona kwa hao, na kuomba uende ufanye hili. Na shukuru Mungu aliyoingia hii mechi alitekeleza kile ambacho tulihitaji, ukaona kuwa kuna mabadiliko. Kiufupi tu naweza kusema kama Tanzania, yes, wana hiyo struggle ya kutaka kuingia, lakini ni wepesi sana kushika maelekezo na kukopa kile ambacho wanacho, kwa sababu they are born talented. Wana uwezo mkubwa. It's a matter tu ya kuwaamini na kutupa muda, huko mbele tutakuwa na timu nzuri sana.
Tukiwa hapo kwenye mechi ya Libya, wakati tunaongoza goli 1-0, tulitarajia labda ungefanya mfumo wa ungebadili mfumo na kuja kujilinda, lakini badala yake akaingia mshambuliaji, kiungo mshambuliaji. Kwenye benchi alikuwepo Abdulaziz Makame, tunafahamu uwezo wake kukaba na ndio kiungo pekee wa ukabaji aliyekuwepo. Haukuopti kumuingiza yeye, ukamuingiza mshambuliaji. Ni Abdulaziz Makame hana hiyo discipline ya mchezo ambayo umeielezea hapo, ama ulikuwa unatafuta nini kwenye ile mechi baada ya kuwa tunaongoza na Waarabu wanakuja sasa?
Ningependa hilo swali ungeniuliza mechi ya Guinea ya Sudan. Tulivyopata goli la pili tunakuwa 2-1 tuko qualify. Nilifanya sabu ya Domao nikamuingiza ndani. Sure boy.
Sure boy.
While Makame he was on bench. Kwa nini wakati tunaongoza sikuweka namba 6? Nikamweka namba 10. That's my philosophy and my plan.
Kama gisi wewe unasema, nilikaa tukajadiliana hata na bench, hata wewe naweza kukuuliza wakati tunaongoza hiyo 1-0 Libya, wewe ungependelea the way to defend ile goli, tulidefend kule kwetu au tulidefend huku mbele?
Kwao.
Sasa ukisema kwao utatia namba 6. Ikiwa namba 6 tutadefend wapi?
Kwetu.
Yes. Nilisema hivi kabla ya mechi, nina approach moja huwa najipa hata wachezaji na wajenga. Tukienda kucheza ugenini, kutokana na refa na viwanja na nini, huwa naanzia 2-0. Wageni wana goli mbili za refa za nini. So please you guys, let's fight, tutafute goli tatu. Au at least tutafute goli mbili tumalize na pointi moja. Tukipata hizo mbili tuone jinsi ya kudefend kwa kubaki na mpira.
Okay.
Tulivyopata nafasi nyingi, tulikuwa na uwezo wa kufika mbele kipindi cha kwanza. Nikaambia wachezaji wangu, tafuta ile maji tumejipatia ya goli tatu hii kipindi cha kwanza, kwa sababu second half hujui watakuja na approach gani. Marefa anza katubadilikia, kila kitu kinaweza kikabadilika. Tuko kwanza na hii mchoko wa safari, ile kutravel mara nyingi huwa inaonekana mkifika kwa dakika 60.
Yep.
Sasa ikifika dakika 60 hatujui tutakuwa na nguvu ya kiasi gani. Ukiwa uko nyuma ya unaongoza, kudefend dakika 30 iko easy sana, kutumia ingine effort.
Yep.
Lakini ukiwa uko nyuma na umeshachoka, kujipa tena ile courage ya kwenda huku mbele sio rahisi kwa binadamu, kuwa inakuwa ni vigumu.
Energy.
Kwa hiyo mimi nilifikiria tutafute huku, sababu kinatokea huku nyuma mumeona kuwa kicho tu disturb sana. Before aweke ile penalty, captain alifika huko mbele akapiga lob, beki akavuta mpira na mkono live mbele ya refa, refa kaacha, ikaenda huku ndio akaweka penalty. Umeona kina Chabarara, captain mwenyewe, hata wengi walipoteza ile concentration, ilikuwa ni hasira ya ile penalty anatunyima huku, akakuwa na ile hasira ndio ikaleta shida huku nyuma. Kwa hiyo mara nyingi mimi nilikuwa nafikiria mwalimu Musa angekuwa kwa kweli fair, angetupa ile penalty, captain kafunga, tukawa na 2-2 bila. Sidhani hata hizi lawama zingekuwepo. Kwa wale wanaangalia sana matokeo.
Okay. Haya. Bwana, kuna ziada hapo? Tunahama hapo kwenye mechi ya Libya.
Nafikiri labda niongezee hapo kwenye mechi ya Libya ambayo umemuuliza swali zuri sana kuhusu Makame Abdulaziz, na mwalimu amejaribu kuelezea kiufundi namna ambavyo alikuwa anatafuta possession kwanza ya kuwin possession, lakini kupress team pinzani kuikabia kutokea juu. Mwalimu, tukitazama Libya walivyokuwa wanacheza kabla hajaingia Hassan Dilunga, walikuwa wamesha win possession na tayari unaona viungo wetu kina Frank Domayo, kina Shua Boy, Mozamir walishapoteza hiyo possession, na kipindi cha pili mara nyingi mpira ukawa unapigwa zile aerial balls kuja kwenye lango letu au kwenda kwenye flanks zao. Tunarudi kumzungumzia Makame kwa sababu apart na kuwa ni mzuri kwenye kukaba, lakini pia ni mrefu, ana kimo cha kuweza kucheza hizo aerial balls. Kwa nini? Na tunaona kama goli la pili tuliofungwa ni matokeo ya mpira wa cross ambao ulipigwa kwenye lango letu. Kwa nini pia hatukuona faida nyingine ya Makame kwenye kimo chake kuja kucheza zile cross ambazo tayari wa Libya walikuwa wanazitengeneza kupitia kwenye flanks zao?
Possession ya Libya ilikuwa inaanzia wapi? Kitu cha kwanza, ukiwa una read, unaangalia mechi, usiangalie what is happening. Tafuta source ya hiki kitu ambayo unaona ni madhara kwako. Libya hawakubuild from midfielder, walikuwa wanapiga pum.
Anapiga, yes.
Kilichotusumbua baada ile frustration, sisi tulianza kucheza kama wao, kurudisha ndefu.
Wow, yes.
Kwa hiyo shida haikuwa pale kwa hiyo nasema katikati.
Katikati.
Shida nilikuwa nayo, nilihitaji tena mtu kwa sababu Farid alikuwa ashafika kwanza, unaona kama nguvu zili.
Yes.
Nilihitaji tena mtu wa kuendelea kupush kwa sababu tufike mbele, kwa sababu huku nyuma honest nilikuwa nawaambia kama tangu mwanzo wa mechi Sijui kama umeligundua hilo. The back four kwa kudefend haikuwa nzuri.
Yes.
Nilikuwa na struggle. Ningelikuwa na uwezo wa kuweka mwingine beki wa katikati, nadhani ndio ningeweka before sijafikiria kingine kitu, kwa sababu tatizo ilikuwa ni back four, haikuwa kwa namba 6.
Back four.
Mzamiru alikuwa anavuta mpira yote anacheza, tatizo ikianza hapa inapigwa mbele tena tunakuwa tunaipoteza, afu na wakiipiga wanabaki nyuma. Ndio nika insist kaambia move tuchezee kwao, kwa sababu hata first half japo tulikuwa tuna possess, tulikuwa tunafika 18 hao, hatubakizi mpira huku ili tuwaforce kufanya makosa, tunalizika kurudi tena kunyuma.
Kwenye eneo letu.
Kwa hiyo hatukuwa more aggressive kwa kule mbele, that's why sikuhitaji kufikiria. Nilikuwa nafikiria option ya Makame kama gisi ulisema. Plani nilikuwa nayo, nilikuwa nasubiri nione ningepata ingine nguvu ya goli moja, hapo ningeweza kufikiria kufanya hiyo sabu yake ili asilabda pale katikati arudi kama abaki kabisa pale, afu then wengine wawe wanashambulia. Lakini siwezi kufanya kosa la kufikiria kudefend away kwa level ya wachezaji ambao niko nao. Sijachukua muda wa kusema wanaweza kucheza mipira ya kusema say njoo to defend nitumie counter attack, na that's why umeona hiyo penalty Libya amewapa au ameweka. Siwezi kuliongelea sana la refa. Mimi nafikiri kosa ni hilo unasema, nikienda kudefend sana huko hawa wachezaji wetu umakini wa kudefend makosa atakuwa mengi kama yale uliona.
Unapungua.
That's why uliona sijui hata mechi ya Yanga nadhani
Na Pyramid.
sio ya Pyramid, kuna mechi nadhani ni Zesco wamerudi sana huku mpaka wakajifunga.
Na Zesco.
Zesco.
Mechi ya Zesco na Zesco.
Unakuja kukutana wakati ile kosa inapatikana, kuna striker mmoja wa timu pinzani na wachezaji wanne wetu, lakini sisi tunafanya makosa. Kwa hiyo siwezi kufikiria kwenda huko, nafikiria kwanza niende ni defend kwao kuliko kudefend kwetu.
Coach, kulikuwa kuna shida moja pia ilijitokeza. Kuna wakati tulionekana kama tuna miss Erasto Nyoni na Jonas Mkude kwa sababu tulikosa mtu ambaye ana utulivu. Tulikuwa tunashindwa kuibreak press ya Libya. Walipokuwa watu press tulikuwa tunapoteza sana mipira. Tulionekana tuna miss Erasto na Mkude kwa sababu kulikuwa kunakosa utulivu wa mtu ambaye anaweza kufanya ile transition wakati tunatoka kwenye kudefend kuanzisha mashambulizi kuja huku. Uliliona tatizo hilo?
Tunarudi tena swala la Kapombe. Ikiwa leo na insist nasema nchi ni invest lot ni Kapombe, hatumtumie kwa kipindi tulikuwa tunamhitaji sana zaidi kama hivi, na ile maturity anayo na ile experience, the same like kumkosa Erasto. Kwa leo siku ya kusafiri unaenda kucheza away, ambaye huko kwenye unaenda away kucheza hata tiketi ya ndege tayari yake ipo na passport kila kipo, tunajua kama tutasafiri naye. Tunamaliza mechi anafika kwambia goti he cannot travel. Hapo tayari unaona kuwa itakuvuruga kiasi gani. Tena inatokea kwa kipindi normally wakati niko naandaa mechi ya Libya nilikuwa nimuandaa Jonas Mkude. Kufika kambini matatizo alipata hakuwepo. Nikaangalia the one angepaswa kucheza pale ilikuwa ni Frank. Alitrain siku mbili na yeye akaumia nyonga. Nikatrain tena Erasto. Nikamwandaa pale Erasto kwa kile alifanya, umeona kazi alifanya. And then na yeye hapo hapo na yeye anakuwa anaumia.
Yeah.
Inakuonyesha ni kiasi gani tuliumwa sana kwa maandalizi kwa kufanya.
Au mazoezi magumu.
Na?
Au mazoezi magumu ya national team.
Hii na kazi ni ngumu.
Kocha, msaidizi wako ni Juma Mgunda na Selemani Matola. Hawa wasaidizi umepewa na TFF kipindi kile wakati una kaimu, hawa ndio ambao mliingia nao depo moja. Sasa hivi ndio ambao wanakusaidia kwenye national team wewe ukiwa kocha kamili. Ungependa kuboresha zaidi benchi lako la ufundi ama wanakutosha?
Kwanza nibadilishe hiyo kauli kama nimepewa na TFF. Wakati nilipewa hilo jukumu, tulikaa wakaniuliza nani majina nilikuwa nayo.
I'm the one who choose. Nilisema hawa na imani kuwa kwa sababu nina uhusiano mzuri, japo nilisumbua kidogo kwa sababu sio hao wawili tu, kuna hata wengine naamini jinsi wanafanya kazi.
Yeah.
Naweza kupa kama Mecky Maxime is a friend of mine, napenda sana kazi anafanya, nadhani ni one of the best coach tunayo hapa kwenye nchi.
Yeah, sure.
Kuna huyu iko na JKT nadhani,
Bares Mohamed.
Bares.
very good play, very good coach. Kuna nao yupo na Prison.
Adolf Richard.
Richard.
Yes, ni wote ni makocha ambayo naheshimu, napenda sana kazi wanafanya. Nina imani kuwa kuna msaada mkubwa tunaweza tukafanya nikiwa nao. Kwa hiyo nilipendekeza Matola nikasema acha kama gisi wanaona acha tuanze kwanza nao, kwa sababu singeomba wote sita wala saba. Nikachukua hawa, niliona kama tunaweza kufanya nao kazi, na kwa kweli nashukuru Mungu ni tunaenda nao vizuri. Ni watu ambao tumejijengea mazingira ambayo wako free, hakuna kufichana. Kama ni ukweli hiki ni sawa, hiki kama ni sawa ni sawa, kama sio sawa sio sawa. Maamuzi yote huwa tunachukua muda wa kudiscuss. Hata sababu sometimes nachelewa, hata tuko tunabishana, namwambia hapana, namwambia kwa sababu ya hii. Kwa mfano tuko hiyo mechi ya Sudan, walisuggest Makame kama gisi unasema. Mimi nikasema ya sure. Tulikaa chini tukadiscuss. Kwa sababu moja ya kitu niliongea nao, nikikwambia kitu sio kwa sababu naitwa kocha mkuu, ukikubali kama sijakuconvince uone kama ni kweli, niambie no, yafanye ya kwako, lakini mimi kwa gisi naona sio kweli. Tulikaa mpaka nikawaconvince tuidefend wapi, kama gisi niliwaambia, akaona akija tutafanya makosa mengi, wakaza kirudi atarudi na Mkude, tutakuwa namba 6 wetu wawili. Wakiwa namba 6 wetu wawili, pressure itakuwa huku. Kuna uwezekano na huyu refa kuweka hata zingine free kick wala kufanya zingine makosa. Sasa ni bora tuuweke hapa. Wakanambia kweli. Hiyo unasema ni kweli. Na mko convince ni sawa? Yes. Sawa? Okay.
Sio kama walikuheshimu kocha mkuu. Maana wanasema the boss is always right.
No. Sisi the boss anatoa picha yake. Hata mimi napenda hata kuambia na wengine watu tatawa mashabiki wala waandishi wa habari, nikiwa kuna kitu chenye huku naona niulize, na ukija kuniambia uje na argument kabisa kweli kuniconvince, na ukiniconvince kali nitakubaliana na wewe, kwa sababu ya niko binadamu, naweza kafanya kosa na naweza nikafanya vizuri kama jinsi na wewe hivyo. Ndio.
Ungependa labda uongeze makocha wangapi kwenye technical bench lako ili uwe comfortable zaidi? Tuna safari ndefu, tuna World Cup, tuna AFCON, tuna CHAN, tuna CECAFA. Nani ungependa kumuongeza ama ungependa kuwa na technical bench la makocha wangapi kwa ajili ya kukusaidia?
Kwa nchi kama Tanzania, kama gisi hao wote ningesema wangekuwa hata sita ingelikuwa vizuri, lakini wote wakija waseme sisi wakae tu kwa national team, tutapoteza feeling ya watanipatia wachezaji. Ni vizuri wabaki na club ili waendelee wanatengeneza wachezaji, kwa sababu wao ndio watakaa muda mwingi na wachezaji, ili wakija tu waniletee wachezaji ambao wako well trained.
Yep.
Kwa professional, the minimum of coaches unapasha kuwa nayo kwenye bench, sio wale wanakaa pale kwenye bench peke yake. Uwanja kama uwanja uko kwa hii level, nahitaji kocha mmoja kukaa huku kuangalia how timu ipo. Ukiwa unaiangalia kwa hivi utajua kama huyu fullback iko mbali ya center half, kwa sababu anawaona gisi wanaenda behind timu pinzani au timu yetu. Nahitaji na wengine kocha huku na wengine wako kwa hiyo upande wanaangalia, and then half time kila mtu anatoa kile ambacho aliona kwa kusoma mechi. Kwa hiyo unasikia kuwa ni uwezo ukipatikana kwa nchi, wakipatikana kama uwezo wa kuifanya inaweza kuwa ni bora zaidi, na imani huko mbele tutafika.
Sawa. Hatuna mashaka na uwezo wao, lakini kwa nini umekuwa ukiwaita mabeki tatu kutoka timu moja kwa maana ya Gadiel Michael pamoja na Mohamed Hussein?
Kwanza mimi sijaita timu, nimeita Tanzania.
Sawa.
Doesn't matter anacheza.
Watanzania wa timu moja umewaita.
Yes, it doesn't matter. Na napenda sana kazi kocha wa Simba anafanya. Anajua how to rotate wachezaji. Mara nyingi anacheza huyu, anacheza na mwingine. Okay? Na kabla ya kuniuliza hilo swali, ningependa munipe mwingine fullback unaona anaweza kuwa ni anaweza kawa challenge pale au wawili
Kuna David Luhende Kagera Sugar anafanya vizuri sana.
nao wanafanya vizuri.
Yasin
Yasin
It's a good thing.
Mustafa,
Mustafa,
Yasin
Police
Police
Mustafa yupo Polisi
Tanzania.
Tanzania
Tanzania anafanya
Yes.
kwa Matola.
vizuri.
Kuna hata wa JKT wana mwili mzuri, ndio anaingia mwa ile program.
Mm.
Nilisema ningeomba TFF nikipata huyo muda, kwa muda nilikuwa nao niliangalia hizi timu ambao nani kanashiriki hayo mashindano, na imani kuwa ningeacha Gadiel na muacha na Chabarara, nikamchukua Ruhende akaja akacheza mechi za kimataifa, afu anything happen hajafanya vizuri.
Mm. Tusingekuelewa.
Ah, asante, nashukuru sana. Asante, nashukuru.
Haya bwana coach, tukiwa tunamalizia malizia.
Mimi nafikiri Ahmed, unipe nafasi niulize swali moja tu kuhusu hapo kwa Juma Mgunda na Selemani Matola.
Sawa. Mm.
Mwalimu atuambie wanashiriki kwa kiwango gani kwenye uchaguzi wa kikosi, kwa sababu moja katika argument kubwa ambayo iko mitaani na mashabiki wanajiuliza sana ni selection ya kikosi. Kwa mfano, nitakupa mfano rahisi wa Ayub Lyanga.
Mm.
Wakati anaitwa national team hii hapa ya mwisho selection iliyofanya, alikuwa na performance ambayo haikuridhisha kwenye ligi. Alikuwa amefunga goli moja katika michezo 7. Na alikuwa anaonekana katika mechi za Coast hafanyi vizuri. Walikuwa wachezaji katika ligi yetu ukifuatilia wanafanya vizuri pengine kuliko yeye. Nini kilipelekea uendelee kumtumia Ayub Lyanga kwenye call up yako, unaendelea kumuita kila siku? Kuna kitu gani unakiona kwa Ayub Lyanga au ni assistant coach ambaye unaye Juma Mgunda, kwa sababu anafanya kazi na Ayub kwenye club, anashinikiza umchukue kijana aje kwenye national team?
Nadhani ungeuliza tu kwa sababu iko Costa. Tatizo ni kwa sababu iko Costa na Mgunda iko Costa, ndio kwenye pako nimekuelewa, acha mimi niangalie.
Na performance yake nimekuelezea pia.
Performance yake gisi mnaijaji goli moja sijui inafanya nini.
Mm.
Lakini when we talk performance hatuhesabu magoli. Nadhani hiyo ni result.
Yes, kabisa.
Hiyo ni result hiyo. Performance yake uwanja, alikuwa na nguvu, alitoa assist, alipambana, alicheza, alicreate nafasi.
Hakuwa na assist. Hakuwa na assist hata moja.
Sio kweli. Hata mechi walifunga mechi ya wakati tunatoka huyu Bakari alifunga.
Hakuwa na assist hata moja.
He's the one who alicreate the whole move. Hata last time hii mechi wamecheza juzi na Namungo.
Mm. Mm.
Namungo amefunga. Hii sasa tayari kashatoka, tutazungumzia kabla hajaenda mchezo wa national team.
Nasikia kama the same.
Hii hapa kashaturudi.
The only what I'm doing, acha
Yes.
Mm.
tukue alicheza mechi nzuri mechi ya Kenya.
Yes.
Mm.
Ameingia mfumo, naona huyu nishafanya naye kazi, aliproduce something japo sijalizika sana.
Mm.
Anahitaji tena mwingine muda wa kumpush kufika. Ni moja ya wachezaji talented na wako vizuri kwenye hii ligi kwa tuko nao.
Mm.
Nadhani huko mbele tukimpush sana, ningeomba ile kamati mnafanya ya kuhamasisha, nadhani mmo ndani kama mtaifanya tena kwa kuhamasisha Kapombe arudi na hawa wachezaji wetu tuko kwa national team, mfanye kampeni ya kuwa mnawapush.
Mm. Mm.
Tunahitaji kiwango uwe vizuri, muwahamasishe wajisikie kuwa wana support yenu, sio
Mm. Kwa discourage.
kuwaraumu wala no, muwa encourage kwa sababu ni the best way tunaweza tukafika.
Yaani kocha. Yes.
Lyanga ni mchezaji ambayo ni victims na yeye wa klabu, nadhani kanacheza kiwango cha timu yake anacheza, nadhani amekipita kidogo. Alikuwa anahitaji ingine challenge kubwa, kwa mfano kama gisi tulifanya kwa Idinado akiwa Mbeya City, alikuwa anacheza vizuri, lakini unaona kuwa kuna alivyofika Azam nikapandisha juu kutokana na ile timu,
Yes.
Mm.
akajaka akataka kuforce kufikia kwa ile level, ndio ikamuinua na yeye akafanya.
Mm. Mm.
Nadhani kwa Lyanga na yeye anahitaji the same challenge, kwa sababu nyinyi mnamuona hizo performance nini mazoezini, kuna vitu ana offer hajawahi kuonesha kwenye klabu yake,
Okay.
Okay.
hajawahi kuonyesha hata kwenye mechi. Alifika mechi moja alicheza hapa, alikuwa kama vile mmoga kidogo, hajawa loose, hajiamini ili atoe 100%.
Mm.
Hao hiyo yote ni nikipata huyo muda wa kualika kina Muhiru, the way he's playing, unaweza kuona kuna wachezaji wengi wana
Yes. Louis
Miraji Athumani.
perform.
Saliboko Alipuli. Yes.
Yes, sasa kuna wako wana push tufanye ile, that's a competition.
Yes.
Na nafikiri wakija watawaboost, itaonekana tutakuwa na cream, tutakuwa na timu nzuri.
Umezungumzia Lianga, unasema akipata timu kubwa inaweza ikamsaidia zaidi kunyanyua kiwango chake. Kwa Bakari Nondo Mwamnyeto, ushauri wa bure tu, amekuwa na soko kubwa sana saizi. Vilabu vingi vikubwa vinamtaka. Ushauri wa bure afanyeje? Kuna Simba, kuna Yanga, kuna Azam zinamtolea macho namna hii.
The same inaenda kwa Miraji.
Yes.
Alifika Simba kaamini kuwa hapa nitakaa bench. Alipush, alipush, unaona the way is coming.
Yes. Yes.
Anapush.
Yep.
The same na Bakari. Akibaki pale atalizika. Akibaki kwa ile level, ukishalizika atafanya nini? Ni vizuri akienda nafasi nyingine apate hiyo challenge kuona kuwa kuna mtu yuko bench tena anajua nikifanya mistake nikienda mazoezi atachukua nafasi nitakaa bench itamfanya nini? Apush zaidi, atafika mbali. Kwa sababu mpira wetu tunacheza ni wa competition. Usivyokuwa na competition,
Wapi? Yanga, Simba, Azam, ambapo unahisi Mwamnyeto anaweza akakuza kiwango chake.
Yaani labda uweke hivi Ahmed.
Anza ka compete sana Taifa Stars.
Eh? Eh?
Taifa Stars. Yaani mwalimu, si umezifuatilia Yanga, umefuatilia Simba, umefuatilia Azam. Na uzuri umefanya kazi muda mrefu hapa. Kikosi cha Yanga msimu huu umekiona, kikosi cha Simba umekiona, kikosi cha Azam unakijua kwa sababu umekitengeneza wewe. Ukimtazama Bakari kwa manufaa ya taifa baadaye, anafaa kwenda klabu gani ambayo unahisi atapata challenge nzuri, kwa maana anaweza akacheza au competition ya namba itamsaidia kukua? Kama ushauri wa kocha wa national team kwa klabu hizi tatu kubwa ambazo unazijua vizuri, wapi karata yako unaweka Bakari? Hatumaanishi kwamba ndiko ataenda, yes, karata yako kiufundi.
Yes, mimi nadhani kwa huyu msimu iko na momentum nzuri na coast na gisi kanaipandisha ingeimaliza pale, ila mwaka kesho kila timu yoyote, iwe Simba, iwe Yanga, iwe Azam, iwe Gor Mahia, iwe Kaizer Chiefs, iwe Sundowns, akipewa nafasi the boy can do the job.
Yes. Yes.
Okay. Haya. Michuano ya CECAFA Disemba 7 inaanza. Tanzania tupo kundi moja na Zanzibar. Michuano hii ina faida gani kwako kwenye mpango wako ambao ulizungumzia wa kuiandaa timu kuelekea ile safari ngumu tuliokuwa nayo?
Yes, ni itakuwa nafasi kubwa tena ya kuona wachezaji kwa upande wa Zanzibar na kuona tena upande wa Tanzania bara ambao mimi nitashiriki pote, nitaangalia huku, nitakuwa niko both side niangalie.
Yes.
Saa ingine tuko tunafikiria kupata wengine fullback namba 2, maybe atapatikana Zanzibar au atapatikana mwingine timu iko hapa, or else kama gisi tulimpata Nchimbi akaleta hiyo this challenge, na tutapata wengine wa midfield wazuri katikati, tutapata na nadhani ni kitu ambao nilikuwa naongelea, tunahitaji mashindano ya kimataifa kwa sababu national team Tanzania haichezi, Taifa Stars haichezi local, inacheza international.
Yes.
Kwa hiyo wote wanaenda kucheza mechi za kimataifa, naenda kuchukua ile experience. Nikirudi tena ile kauli ya kuwa hakuna mtu ana namba kwenye national team. Kwa hiyo atakaye perform hizi timu mbili ndio iko nafasi ya kuchukua nafasi kwenye national team, nitachagua hao namba.
Kwa hiyo tutegemee kikosi cha Stars kinaweza kuwa kina mabadiliko makubwa kwa ajili ya kuwapa nafasi hawa wengine ambao
Yes, of course, of course. Kinaweza pata kuwa na mabadiliko makubwa na au kisiwe na mabadiliko makubwa. Labda kwa maandalizi nitaita wengi nene tuangalie kuwa hawa weniko wanatumia hivi kweli wanastahili kubaki, na wengine tutaongeza akija akipush.
wengi.
Labda hapo kocha, labda una neno umeiongea haujaliweka clear. Hautakwenda kama kocha wa Kilimanjaro Stars kwenye michuano ya Challenge kwa sababu umesema uta opt kuangalia huku na huku. Kwa hiyo utatoa nafasi kwa walimu wengine waiongoze Kilimanjaro ili wewe uwe katikati.
Yeah. Yeah. Ndio.
Ah, okay.
Okay.
Ya, na kwa kiasi gani uta participate sasa kwenye vikosi vyote viwili?
Kwa maandalizi kama hii kipindi nitakuwa hapa na nitakuwa ni communication na Morocco kwenye Zanzibar, na yeye ndaweza nikafika hata session mbili kutokana na tunasubiri kwa tuangalie tatizo ni muda tulipata wa sana wamesogeza tena mbele.
Ilikuwa ningepata hizi siku 10 na ngapi, ningeenda hata huko niangalie siku mbili na siku mbili huko, ili tuongee lugha moja, tusaidizane kuwa kitu kimoja. Nikiweka hiyo competition katika hizi mbili, pakiwa competition timu itakuwa bora zaidi.
Haya, asante sana kocha Etienne Ndayiragije. Naambiwa muda umekwisha kweli kweli, lakini mambo bado ni mengi ya kuzungumza na kocha Etienne Ndayiragije. Kumbuka huyu ni kocha mkuu wa timu ya taifa Tanzania. Kwa hiyo ukizungumza naye maana yake unazungumza naye kuhusiana na mpira wa Tanzania. Kwa hiyo ni mkubwa sana na dakika 90 haiwezi kumaliza kila kitu, lakini tunaahidi tu kwamba tutarudi hapa tena kuzungumza naye wakati mwingine, atuambie mipango yake zaidi kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania. Lakini yale ambayo ameyazungumza, chukua hivyo. Kikubwa tu ni kwamba ni kuwapa moyo wachezaji ambao wanaitwa kwenye timu ya taifa, na wale ambao wanakosa nafasi basi wasijisikie unyonge. Jukumu lao ni kupambana. Hakuna mwenye nafasi ya kudumu kwenye national team, bali kiwango na ubora wako ndio ambao utakupa nafasi. Na kufikia hapo nafikia tamati ya dakika 90 kwa siku ya leo. Jumatatu ijayo tutafanya jitihada za maana kabisa kuwa na Shomari Kapombe, na kwa ushawishi mkubwa kabisa ambao tunakusudia kuufanya kuanzia siku ya Jumanne, tunatarajia Shomari Kapombe kwa uwezo wa Mungu anaweza akatengua maamuzi yake, na maamuzi yake anaweza akaja akatengua ndani ya dakika 90 hapa hapa. Ni Jumatatu ijayo, usikose hiyo. Asante coach. Tukushukuru kwa muda wako. Nawashukuru pia wachambuzi. Hakika imekuwa siku njema kabisa bana.
Yes.
Wakati mwingine tena tukuite au tumemaliza yote, bado mengine
Hapana, nitakuwa.
Kazi ya hamasa vipi lakini iko vizuri?
Anytime nipo.
hamasa tuendelea nayo au sasa hivi timu inajibeba yenyewe?
Haijawahi kutubeba. Lazima ni kitu kinakuja. Hata timu mazoezi tunaendelea kila siku na nyinyi, kwa hiyo muongeze. Sema tu ombi langu ni hilo limalizia kwa mashabiki. Kuna wachezaji wengi mlimuona hata Libya wakati timu iko chini, mchezaji anakimbia kwenye mashabiki na ni kwa sababu anasubiri hamasa yetu ya mashabiki.
Anawaambia yeah.
Ila kwetu sisi kuna mechi niliwahi mechi ya Burundi, tunafika wakati wa penalti naambia unaweza kupiga sasa. Kwa hiyo inabidi wajiamini, tusikie kama kuna watu tukiwa 1-0 first half tusikie kuwa tunawaamini kama wanaweza ya msi kate.
Watu wanaamsha amsha. Haya bana, asante sana coach na kazi njema, hongera kwa kazi nzuri na tukutane Cameroon 2021.